Sote tunajua kuwa ili tuweze kuwa na maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ni lazima taifa liwe la watu wenye lishe bora na kuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, kutenda, kuamua na kufanya kazi za utekelezaji kwa bidii. Hivyo juhudi hizi na zingine muhimu ni muhimu ziweze kuendelezwa katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kuwa hali ya lishe nchini inaendelea kuimarika kutokana na kupungua kwa viwango vya utapiamlo kwa baadhi ya viashiria. Mathalan, kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambacho ndio kiashiria kikuu cha utapiamlo kimepungua kutoka asilimia 32 mwaka 2018 hadi asilimia 30 mwaka 2022. Pamoja na kupungua huko, bado kuna changamoto kwenye idadi ya watoto walioathirika na udumavu ambao ni takriban watoto milioni 3. Ndugu washiriki, kiwango cha ukondefu pia kimepungua kutoka asilimia 3.8 mwaka 2014 hadi asilimia 3.5 mwaka 2018. Ingawa tunategemea takwimu hizi zitabadilika mwanzoni kutokana na takwimu za mwanzo wa mwaka 2023 baada ya kupata matokeo ya utafiti uliofanyiwa kazi Julai 2022 na Taasisi ya Chakula na Lishe na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Pamoja na kupungua kwa kiwango hicho, bado kuna takriban watoto 600,000 wenye utapiamlo mkali na wa kadri. Aidha, tatizo la upungufu wa damu miongoni mwa wanawake walio katika umri wa uzazi katika miaka 15 mpaka 49 limepungua kutoka asilimia 44.8 mwaka 2015 hadi asilimia 28.8 mwaka 2018. Vilevile tunakabiliwa na magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza katika jamii. Tatizo la uzito uliozidi na uzito uliokithiri, yaani kibeba tumbo, linaongezeka kwa kasi kubwa hapa nchini. Mathalan, kwa wanawake walio katika umri wa uzazi, takwimu inaonyesha kuwa tatizo hili limeongezeka kutoka asilimia 29.7 mwaka 2014 hadi asilimia 31.7 mwaka 2018. Tafiti pia zinaonyesha kuwa uzito uliozidi na uliokithiri ni chanzo kikuu cha magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo, figo na baadhi ya saratani. Magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza kwa kiwango kikubwa hutokana na kutozingatia ulaji unaofaa na mitindo bora ya maisha. Magonjwa yasiyoambukiza hapa nchini yanaleta changamoto kubwa kwa sekta ya afya na familia na taifa kwa ujumla, na hii ni dhahiri kuwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania zinahitaji kuwa na juhudi na mipango na mikakati maalum kupambana na tatizo.
Katika matokeo ya sensa ya watu na makazi, eneo hili vile vile limeangaliwa la kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika taarifa za sensa za 2022 inaonyesha kwamba sasa hivi katika nchi yetu asilimia 17 ya Watanzania hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Asilimia hii imeshuka kutoka asilimia 22 ya mwaka 2012. Kwa hiyo imeshuka kwa kiasi fulani, lakini bado tunasema asilimia hii ipo kubwa kulingana na maisha ya sasa hivi na karne ya sasa hivi. Lakini naomba nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge, katika maboresho ya sera ya elimu pamoja na mitaala tuliyofanya mwaka jana 2023, jambo hili limeingizwa. Hivi sasa katika halmashauri zetu zote tumeanzisha idara pamoja na vitengo vya elimu ya watu wazima, kwa maana elimu ya msingi na sekondari, kwa kuteua maafisa elimu wa elimu ya watu wazima ngazi ya msingi na maafisa elimu ya watu wazima ngazi ya sekondari. Na sasa tunaenda kuanzisha madarasa yale katika kata zetu na vijiji vyetu kule kote, na hawa maafisa wetu ndio watakuwa wasimamizi wakuu katika eneo hilo. Katika eneo la pili unaolizungumza kwamba sasa tuanzishe programu mbalimbali kwa ajili ya kina mama, ni kuondoe wasiwasi, serikali yetu inatekeleza programu inayoitwa Integrated Approach. Katika programu hii ni na elimu changamani ambapo stadi hizi za KK zinafundishwa, lakini zinachanganywa na stadi nyingine za ujasiriamali, stadi za maisha, upishi na masuala ya uhifadhi wa mazingira na maeneo mengine. Kwa hiyo tayari serikali jambo hili linafanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi kwa karibu.
Kitu cha kwanza ni ishu ya malezi, ndo chanzo mama cha hili swala. Malezi maanake inajumuisha vitu vingi. Malezi inajumuisha vitu vingi maanake kwenye upande wa kwenye malezi kuna mambo ya uchangamshi wa awali wa mtoto, maanake mtoto kuanzia umri 0 mpaka miaka 8 ile mtoto anahitaji uchangamshi. Maanake tusipofanya hivyo kuna vitu ambavyo mtoto atashindwa kuvifikia kulingana na umri. Vitu ambavyo anatakiwa avifikie kwa umri fulani anashindwa kuvifikia. Malezi. Lakini tufanye nini sasa? Kwa sababu tumeshagundua kwamba malezi ndio sababu halisi. Nafikiri hapa ni kuendelea kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya huyu mtoto. Makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Maanake katika hiyo elimu ambayo itaendelea kutolewa ni kuhimiza au kuzingatia zile komponenti za nurturing care ambazo tunasema ni kama vipengele vya ukuaji wa asili sasa, ambapo kuna lishe ya kutosha, kuna kuzingatia afya bora, lakini ulinzi na usalama, lakini pia malezi yenye mwitikio na fursa ya ujifunzaji wa mapema kwa hawa watoto. Maanake watoto wadogo kwa ule umri wao tunaanza kuwafanyia uchangamshi. Kama shirika, jitihada kama shirika au juhudi zilizofanyika mpaka sasa hivi na zinazoendelea kufanyika, natoa elimu kwa wazazi, ambayo elimu ni elimu ya makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Hii elimu kama shirika, maanake tuna programu ambayo tumeshaianza na tuna madarasa ambayo tuna parenting hub hapa hivi kwenye kituo chetu, ambayo sasa katika hiyo hilo darasa inatolewa elimu ya makuzi, malezi na maendeleo ya awali. Kwa hiyo mambo ya uchangamshi, wazazi wanafundishwa mambo ya lishe, wanafundishwa mambo mbalimbali. Lakini pia hapo ni kwa upande huo huku kwenye kituo hichi. Lakini pia tunatoa hii elimu ya lishe huko clinics, kwenye vituo vya afya, lakini pia kwenye mikutano ya kijamii tunapopata nafasi huwa tunakwenda na tunatoa elimu hii, elimu ya makuzi, malezi na elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na kwa hapa Mwanza kata ya Luchelele tumekusha kwenda tumekusha tembea sana kwenye kata ya Luchelele. Kwa hiyo kuna mitaa mingi sana ambayo tayari tumeshafanya, tumeshatoa hii elimu na tunaendelea, lakini pia tunaendelea hivyo kwa kufanya zile kutembelea familia moja moja na kuanzisha pia bustani katika hizo familia, kuendelea na kufanya follow up, kuzifuatilia hizo familia na kujua kwamba wanaendeleaje, changamoto wanazokutana nazo na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo, lakini pia tunaboresha au tumeendelea kuboresha mazingira ya ujifunzaji kwenye madarasa ya awali ya shule za serikali. Hiyo pia ni juhudi ambayo tumefanya na tunaendelea. Tunaboresha kwa kuunda pia zana ambazo ni sanifu za ujifunzaji, zana sanifu za ujifunzaji kama tunavyotumia components zetu, tunatumia vitu vinavyopatikana kwenye mazingira yetu kutengeneza hizi zana za ujifunzaji. Kwenye hizi shule ambazo tayari zimeshanufaika, hatufanyi tu kulitengeneza darasa au kuliboresha darasa, ila pia tunakuwa tunakutana na walimu wale wa awali, wa madarasa ya awali, tunakumbushana wajibu wetu katika kuwalea hawa watoto wanapokuwa shuleni, katika ufundishaji na kadhalika. Lakini pia tunafundishana namna ya kuweza kubuni na kuunda hizi zana za ujifunzaji, ambayo pia hizi zana pia zinachangia au zinasaidia katika uchangamshi wa awali wa mtoto. Na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatusaidia kupunguza ile ongezeko la watoto wasiojua kusoma na kuandika. Lakini pia katika juhudi, katika upande mwingine tumeanzisha program ya bure kabisa ya Playing Hub katika kituo chetu. Playing Hub maanake watoto wanakuja, wanajifunza, wanacheza. Katika program hii hapa watoto wanajifunza vitu mbalimbali sana, lakini tunazingatia mno mno Tunazingatia mno mno hizo component za nurturing care kama nilivyosema, hiyo responsive caregiving, safety and security, opportunity for early learning, adequate nutrition, good health. Kwa hiyo watoto wanapokuwa katika haya mazingira tunahakikisha kabisa kila mtoto kwanza, tunazingatia kila mtoto anapokuwa hapa lazima atakunywa maji angalau kikombe kimoja cha maji kwa muda huu anaokuwa hapa, ambao ni masaa ni lisali moja, lakini angalau kwa kikombe kimoja cha maji kwa uchache. Lakini kitu kingine ni kwamba michezo ambayo watacheza hapa ni michezo ya uchangamshi wa akili, lakini pia michezo ambayo inamsaidia katika afya ya mwili. Maanake atacheza, wataruka mipira, watacheza bembea, watachezea vitu vyenye texture tofauti tofauti kama mchanga, mawe na kadhalika. Viko maeneo haya haya hapa hapa kwenye kituo chetu. Maanake sasa kwa namna nyingine tunakuwa tunasaidia ule uchangamshi ambao sasa mtoto angekaa bila kufanya chochote, anakuwa zile milestones yani anakuwa hajazifikia kwa ule wakati. Kwa hiyo atacheza na atafanya vitu mbalimbali anapokuwa mazingira haya. Sasa nafikiri hivyo ni kwa ufupi, lakini pia kitu kingine tulichofanya, tumeanzisha bustani za mboga mboga mashuleni kama ninavyosema, kwa kuzingatia zile components za nurturing care. Inatutaka watoto wawe na afya bora na kadhalika, kuzingatia afya na nini, kuzingatia lishe bora. Kwa hiyo angalau basi watoto wawe angalau huko mashuleni watoto wanakuwa wanapata mboga mboga, lakini pia kwa kuhimiza matumizi ya maji ya kunywa, maji safi na salama ya kunywa, kwa kutoa ndoo ya maji safi na salama ya kunywa kila darasa katika hizo shule ambazo nimezisema. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo pia ni kama juhudi za shirika katika kuhakikisha tunapunguza kabisa na ikiwezekana tunaondoa ili tatizo la watoto wasiojua kusoma na kuandika kwa umri ambao unastahili wao. Wazazi ni kama wamekata tamaa kwenye ishu ya malezi, swala la malezi. Tunaposema malezi, malezi ni sayansi na sayansi haidanganyi. Na tunaposema kwamba katika umri wa miaka 0 mpaka 8 au ule umri wa awali au zile siku 1000 za awali, manake mtoto utakapo miss kufanya kitu fulani kwa ajili ya ukuaji wake hawezi kukompensate tena. Hatuwezi kufanya kitu gani ili tuirudie au tufidie. Lakini kwa mtazamo wa leo kuna wazazi ambao wamekata tamaa, wanaonekana wamekata tamaa mpaka wanafikia sema mtoto basi akishakuwa hivyo, ikitokea amesha hizo siku 1000 za mwanzo zimepita, hajafanyiwa hivyo vitu, amekuwa mtoto wa ajabu ajabu, tumuombee tu. Kwa namna nyingine hatusemi kwamba maombi ni kitu kibaya, ni kizuri sana na ni muhimu, lakini malezi ni sayansi. Malezi ni nini? Ni sayansi. Ndio maana hata katika vitabu vya dini wanasema kwamba mtoto wanasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, mtoto katika njia impasayo naye hata iacha atakapokuwa mzee. Hakusema mlee mtu mzima, mtoto. Kwa hiyo tunaangalia foundation, sawa? Foundation. Tunatakiwa kufanya nini? Wazazi wanaonekana wamekata tamaa na wengi wao wanasema kwamba mtoto ameshapitiliza huo umri na hatuwezi tena kufanya chochote, kwa hiyo tumuombee kwa Mungu, Mungu tu atambadilisha. Tukienda na huo mtazamo, tumuombe tu kwa Mungu, Mungu atambadilisha. Sawa, Mungu anasikia na anafanya, lakini sisi kama wazazi tumefanya jukumu letu. Tumefanya jukumu letu? Hilo ni swali la kujiuliza. Maana kabla hujamkabidhi Mungu, umefanya jukumu lako wewe mzazi mwenye dhamana ya kumlea, kumsimamia, umefanya jukumu lako. Upendo, mtoto anahitaji upendo, mazingira salama, Ule uchangamshi wa awali ambao utakuja kureact hata kwa maisha yake ya baadaye. Yale yote yanayofanyiwa ya awali, lishe bora toka mtoto yuko tumboni mpaka anapozaliwa. Tuki mess up hatuwezi kuja kucompensate.
Uchangamshi tukimesa hapo awali hatuwezi kuja kukompensate. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana, na ndio maana sisi tunajitahidi sana kuzungumza na wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhusiana na kuwekeza katika umri wa nini, umri wa awali. Lakini pia changamoto nyingine inatokana na inatupata tunapokuwa na semina kama hizi, kuna wazazi wanashindwa kufika kwa visingizio kwamba kuna nauli, kuna nauli. Kwa hiyo labda tu tuseme hata katika jamii inaathiriwa, tuseme si kama mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna desturi zetu au kuna tabia zetu ambazo tumezifanya ambazo zinaathiri sasa jamii kwa ujumla. Kwa mfano, lazima apewe hela ili aje kwenye, yani hii inaleta shida sana. Kwa hiyo hata tunapokuwa tuna semina kama hivi, wazazi watakwambia mtatupa shingapi? Mtatoa shingapi? Mtatoa hela ya nauli? Hapo anakuja kujifunza, sijui tunaelewa naye, kwa ajili ya manufaa ya mtoto wake, kwa ajili ya manufaa yake, lakini anakuuliza utanilipa shingapi? Umeona eh? Wakati huo anakuja kujifunza. Kwa hiyo kuna changamoto kama hiyo, na pia labda tuseme tu kwa niaba tu ya mashirika mengine, pia hili ni swala la kuliangalia, tusiweke pesa mbele sana kwa jamii. Tunazifanya jamii zijue kwamba huu japo ni wajibu wao, ni wajibu wao. Swala la malezi, makuzi na maendeleo ni wajibu wa mzazi, wajibu wa jamii, lakini tunaufanya unakuwa kama vile ni wajibu wetu sisi kama shirika, sawa eh? Na sio mzazi. Kwa hiyo mzazi ni kama tunamhaya, tunamlipa ili aje kujifunza. Tujaribu kutengeneza utamaduni wa kwamba ili aone.
Haya, sawa. Sasa kuanzia miezi 6, kwa miezi 6 pale mtoto anaanzishiwa chakula cha ziada kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake kilishe, kwa sababu maziwa ya mama tu yanakuwa hayajitoshelezi. Kwa hivyo sasa mzazi anapaswa kuanza kumwanzishia chakula kwa kiasi kidogo kidogo. Chakula gani ambacho anapaswa kuanza kumwanzishia? Anaweza kumtengenezea chakula cha lishe ambacho kina makundi tofauti tofauti ya vyakula, ambacho mara nyingi sana huwa tunawasihi wazazi, chakula ambacho kidogo kinaweza ikawa na uzito ni uji. Uji una uzito na mtoto anaweza kushiba. Na katika kile kipindi cha awali miezi 6, 8, mtoto anakuwa anapewa kuanzia miezi 6 pale anaweza kupewa vijiko 4, walau vijiko 4 kwa siku. Akishamnyonyesha, unamnyonyesha kwanza mtoto, alafu ndio unampatia huo uji kwa kiasi kidogo. Kwa kadri umri unavyozidi kukua, pale ambapo mtoto anakuwa na uwezo wa kushika chakula yeye mwenyewe, unaanza pia na kumtengenezea vyakula vya aina tofauti, lakini vyakula hivyo vinakuwa ni vya kilishe. Kwa mfano ndizi za kupika ambao vina vile vyakula ambavyo vina uzito, ndizi za kupika, viazi lishe vile, viazi lishe kwa sababu vyenyewe vina vitamini A ambayo inamsaidia mtoto kwenye upande wa kutengeneza kinga yake ya mwili na ukuaji. Kwa sababu tunawasihi kuwapa aina hii ya chakula, kwa mfano vile ambavyo vina virutubishi vya vitamini A, kwa sababu pia hospitalini pia wanatoa vitamini A, na watoto ambao chini ya miaka 5 huwa wanapata na changamoto ya kupungukiwa na aina hii ya madini ya vitamini A, ya aina hii ya vitamini. Kwa hiyo kuna vyakula kwa mfano kama viazi lishe, vile viazi vya njano huwa tunawasihi umpikie mtoto kama vile unamchemshia, lakini pia makundi mengine ya chakula, ni makundi yote, kwa mfano mchicha, kundi lingine nafaka, vyakula vya nafaka, vyakula ambavyo ni jamii ya mbegu na vyakula vile vyenye asili ya mafuta mafuta, kwa mfano kama zile jamii ya mbegu kama karanga zile ambazo zinatoa mafuta, ufuta, kwa vyote hivyo kama mtoto anapata changamoto ya kula chakula cha kawaida, lakini unakuwa unamtengenezea kwenye uji wake wa lishe, anakula vizuri. Na uji wa lishe anautengenezaje? Huwa tunawaelekeza namna ya kutengeneza huo uji wa lishe. Tunawaelekeza kwamba wingi wanga, kundi la wanga linapaswa kuwa kwa kiasi kikubwa, ambao wanga ni ambao utamchanganyia mule, kwa mfano mtama pamoja na mahindi. Na mahindi yenyewe tunawaambia waweke mahindi lishe, yale mahindi ya njano ambayo yenyewe yanapaswa kuwa kwa kiasi kingi. Kwa mfano inaweza kuwa kwenye kiasi cha kilo 1, lakini ulezi wawekee kwa kiasi kidogo, akiweka hata robo sio shida, kwa sababu ya kwamba yenyewe inamletea mtoto changamoto ya kuziba choo. Tunawaambia pia kwenye kuandaa uji wawekee jamii ya mimbegu pia, kwa mfano kama ufuta ambao zile zina chanzo cha Nishati lishe ya mafuta. Wengi wanaweka karanga, lakini kwa sasa hivi baada ya kupitia kwenye peji mpya mpya hizi za serikali tumekuja kugundua kwamba karanga sio sahihi sana, kwa sababu ina haribu unga na inasababisha sumu, inaitwa sumu kuvu ambayo inapelekea saratani. Kwa hiyo sasa karanga huwa hatuhamasiki sana kutumia. Nikisema yule mtoto anazidi kukua baada ya miaka 2, japo wengi wanawahamasishaga kunyonya mapema, baada ya miaka 2 pale mtoto anapaswa kula walau milo mikuu mitatu, alafu na mlo wa ziada mwingine unaweza ukawa wa 4, ila walau milo mikuu mitatu mtoto lazima apate chakula. Ila hapo katikati pia unaweza ukawa unampatia aina nyingine ya chakula ambayo kama ni juisi, kama ni nini, huo ndo unamaanisha ndio mlo wa 4. Kama ni vitafunwa inaweza ikawa sawa. Ila sasa katika hiyo milo mitatu mtoto anakulaje sasa hiyo milo mitatu? Asubuhi mara nyingi anaweza akiamka apatiwe vitafuno vile ambavyo vina wanga wa kutosha kwa ajili ya kumpatia nguvu. Maana mtoto muda mwingi sana anacheza, asipokuwa na nguvu ina maana pika. Lakini pia muda wake wa mchana, mchanganyo wa chakula lazima pia apate vitamini pamoja na mboga mboga, kuna mboga mboga, vitamini ikiwa inamaanisha matunda pia na wanga kidogo, kwa sababu kazi ambayo mtoto anafanya hafanyi kazi kubwa sana. Kwa hivyo haina haja ya kumpikia ugali mkubwa, unamtengenezea ugali kadogo anakula kwa ajili ya kurutubisha ukuaji wake wa ubongo. Wanga unasaidia kwenye kurutubisha ukuaji wa ubongo wa mtoto kwenye kipindi cha awali. Lakini usiku hivyo hivyo, kile ambacho mzazi anakula tunawasihi pia na mtoto aweze kula. Kama wewe unakula mboga za majani na yeye ale hivyo hivyo. Kama wewe unakula tunda na yeye unamkatia kidogo anakula. Lakini hivyo hivyo pia kama ni upande wa juisi, hatushauri sana watoto kwenye rika hilo huwa wanatumia vyakula vile ambavyo vimesindikwa vya madukani. Kwa mfano kama ni juisi, keki, kama ni nini, hatushauri sana kwa sababu zile zina athari ya moja kwa moja kwa mtoto. Zinaenda kumuongezea kilo ambazo si sahihi kwa umri wake. Yaani anakuwa na kilo nyingi, mzazi anasema mtoto wangu ni mnene, kumbe hayupo kwenye ule unene ambao ni sahihi. Yaani ana unene wa kupindukia. Ndio madhara sasa ya vile vyakula vya madukani vya kusindika. Ndio maana tunasema kwamba ni haipaswi kufanyaje, haipaswi kuwapa watoto hivyo vyakula, kuvihusisha kwenye mlo wao. Mtoto anapaswa ale chakula ambacho kimetengenezwa na mama nyumbani, kimejitosheleza kilishe, kina makundi yote sita ya chakula. Kingine cha kuongezea ni maji. Mtoto anapaswa anywe maji ya kutosha, walau kama lita 1.5 kwa siku. Ikishinda basi walau lita 1. Kuna mtoto anapaswa kula vyakula ambavyo vina virutubishi, na apate pia na virutubishi vingine. Sasa athari za moja kwa moja ambazo mtoto anaweza akazipata ni zipi? Moja, mtoto anaweza kuingia kwenye hali ya utapiamlo. Umeshasikia utapiamlo, sio? Utapiamlo upo katika hali mbili. Kuna utapiamlo ambao unasababishwa na lishe hafifu na utapiamlo ambao unasababishwa na lishe, yani lishe iliyokithiri na lishe duni. Na lishe duni maana yake ni kwamba kuna aina fulani ya lishe ambayo mtoto anapewa ambayo inakuwa ni lishe ambayo imebase kwenye sehemu moja, kundi moja la chakula, ambapo madhara yake sasa mtoto anaingia kwenye, anakuwa tayari ameshaingia kwenye huo utapiamlo, ambapo sasa utapiamlo wenyewe matokeo yake ni kwamba mtoto anaingia kwenye hali ya ukondefu, anaingia kwenye hali ya udumavu, anapungukiwa baadhi ya virutubishi muhimu, kwa mfano vitamini A, kwa sababu hazipati, yeye anakula tu aina moja ya kundi la chakula. Anapungukiwa na madini chuma, anapungukiwa na madini. Kwa hiyo ni madhara ya moja kwa moja ambayo mtoto anayapata. Akishapata tu utapiamlo, vinavyoambatana ni kupungukiwa vitamini A, anapungukiwa madini muhimu ambayo anapaswa kunani, kwa mfano madini chuma, ukondefu, anaingia kwenye hali ya ukondefu, anakonda, lakini pia na udumavu ambao madhara yake yatakuja kuonekana pale ambapo ataanza kwenda shule, anakuwa na uelewa mdogo darasani, kuwa hayuko active, anakuwa amezubaa, hayuko kama watoto wengine, kwa sababu tayari milestone yake imeshakuwa affected na upande wa lishe. Kwa mfano yeye anaweza tu kupata labda unga wa udaga pamoja na unga wa mahindi akampikia mtoto. Sasa ni mbadala upi afanye? Tunawashauri kwamba unaangalia kwenye mazingira yanayokuzunguka kitu gani ambacho kipo karibu. Tunawaelekeza vitu ambavyo vina virutubishi, kwa mfano mayai, vitu kama hivyo. Sio lazima uende ukatengeneze ule uji ambao una soya, una ulezi, una unga, umeweka kila kitu. Kwa hiyo kwa mfano umepika uji wako ambao una mahindi tu, unaweka basi na yai. Wakati unachemka unaweka na yai pale, uji unachemkia na yai, unampatia mtoto. Lakini hivyo hivyo Mboga za majani tunawasihi kwa kuambia kwamba waandae angalau vijaruba vichache kwa ajili ya mboga za majani, ili pale anapomtengenezea mtoto chakula kama ni bokoboko, basi mule mule anakatia katia na mboga za majani, inachemshia mule, anampatia mtoto, au viazi pia hivyo. Ili sasa kuondokana na hii hali, kuna vikaulisho ngazi ya jamii ambavyo ni robo mwaka, nafikiri unavifahamu, ambavyo vinafanyika kwenye ngazi ya jamii, kwenye kata, kwenye mitaa. Sasa vile ni muhimu sana kwa sababu huwa vinaamsha uelewa na vinaongeza uelewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa lishe, kwa sababu vile huwaga vinaongelea lishe tu, na watu wanakuta wameshatangaziwa wiki moja kabla kutakuwa na kikao cha lishe, na huwa kunakuwa na majaribio ya kupika aina fulani ya chakula ambacho kitawasaidia wazazi kuona namna gani chakula kinapikwa, chakula ambacho kinapatikana kwenye mazingira yale yale ya kawaida inachaguliwa. Kwa mfano kama viazi, basi na afisa lishe wanatengeneza aina ya chakula fulani ili kuwaelekeza wazazi. Sasa ile huwa inaamsha uelewa na kuwasaidia wazazi kuwaongezea kujua umuhimu wa lishe kwa mtoto wao, lakini pia kugusia maeneo muhimu kama changamoto ambazo mtoto anaweza akakutana nazo kwenye changamoto ambazo anakutana nazo kama lishe yake haitakuwa nzuri. Kuhamasisha wazazi ambao wanafika maeneo ya kliniki, wale wa kike, kuambatana na wenza wao, kwa sababu unapotaka kusema kwamba mtoto anunuliwe tikiti maji au anunuliwe parachichi, kama akienda kulifikisha nyumbani kwa mwenza wake mwingine sio mwelewa, atasema tu wewe unataka kunirundikia tu vitu kwa ajili ya mimi. Lakini usahihi uko wapi? Ni kwamba wote wanapaswa waelewe. Mzazi wa kiume akishiriki naye akaelewa na mzazi wa kike naye akaelewa, kwa pamoja inakuwa ni rahisi kutekeleza hilo swala la kilishe kwa mtoto. Lakini mmoja wapo asipokuwepo, mmoja tu akawa anafaidika, mwingine anakuwa na maswali mengi. Kuna mwingine hawezi kutekeleza kwa sababu ya kwamba hajui umuhimu wake. Kwa hivyo ushiriki wa wote, wazazi au wenza wote, kwenye hivi vikao au kwenye maeneo ya zahanati ambapo wazazi wanaenda kupata huduma ya kliniki, wazazi wa kiume pia wanapaswa wawepo. Nafikiri hiyo pia ni changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye vipindi vyote ambavyo nahudhuria zahanati na utoaji elimu. Wazazi wa kiume ni wachache sana sana, hawafiki watano. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa mfano kama kliniki ya wiki iliyopita Alhamisi Shadi na Nyegezi dispensary pale walikuwepo wawili tu, na walikuwa upande wa wajawazito, wamewaleta wajawazito.
Kwa baadhi ya maeneo, kwa mfano kwa huku ambako tunafanya wilaya Simiyu, mkoa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Tulifanya tathmini tukakuta pia kuwa kuto kushiriki kwa wanaume kwenye masuala ya lishe, kujua ufahamu wa masuala ya lishe kunachangia pia kudhorotesha masuala ya lishe kwenye familia, kwa sababu mwanaume ndio anayeamua familia yake ile nini. Unaona, leo apike kuku au mayai kuku anataga mayai yanaenda kuuzwa, kuku anaenda kuuzwa. Tunalima sana choroko huku Kishapu na Shinyanga, lakini unakuta choroko zote zinauzwa. Lakini ukiona choroko ni good nutrients ya watoto, ina protini kubwa kwa watoto, lakini unakuta zinauzwa zote. Kwa hiyo tumekuja sisi kama World Vision tunayo hiyo modo ya Men Care ambayo tunawahusisha wanaume pia kushiriki kwenye masuala ya afya na afua za lishe, kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi na usawa wa kijinsia kwenye masuala ya lishe. Ukiangalia watoto, ukiacha zile siku 1000, yani usipotilia maanani katika zile siku 1000 ambazo tunamkuta mtoto, ndio udumavu unaanzia hapo. Yani kama mama mjamzito asipopewa lishe kamili, mama mjamzito asipoangaliwa, na hata atakapojifungua mtoto asipoangaliwa, hiyo katika siku 1000 ukikosea hapo umekosea kila kitu. Kwa hiyo sisi tunahamasisha, lakini kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini tunataka pia kwa watu wote. Lakini pia tumejikita sasa hivi kwa wasichana na wavulana hao ambao wako kwenye umri wa kubalehe, unakuta hawaangaliwi, yani lishe imekuwa haiangaliwi. Unakuta wakifikia kwenye kipindi cha uzazi wanakuwa na upungufu wa damu, ndo anemia inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumejikita pia kuhakikisha jamii pia iwaangalie hao wasichana na wavulana ambao wako katika umri wa kuzaa, wanapata pia lishe, yani wanahakikisha kwamba wanapata mlo kamili, wanapata zile huduma zote. Na tuna promote pia kuhamasisha vijana wa kike na wa kiume kwenda hospitali kwa ajili ya kupata elimu ya masuala ya uzazi.
Tunaamini swala la malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto, wazazi walezi wana nafasi kubwa sana, na hakuna mzazi, hakuna mlezi ambaye atasema mimi nitamlea mtoto wangu au nitamkuza mtoto wangu kwa kipindi hiki alafu kipindi hiki ni muache. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitatusaidia sana na kinatusaidia pia, tumeshakiona kwa sababu wazazi wamejitoa kuwa sehemu ya mradi wetu, kwa sababu wao ndio wadau wakubwa kwenye malezi, wao ndio wadau wakubwa kwenye makuzi ya awali ya mtoto. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi ni kuwasaidia, hatujaenda na kitu kipya, hatujawapelekea mradi. Tulienda tukawaambia kuna changamoto hii, mnaonaje tukiandaa mradi ambao utatusaidia au sisi tunaweza tukawasaidia kwenye malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wenu. Wakaona ni jambo zuri, ndio maana wameweza kutuunga mkono. Kwa hiyo wao ndio wanaoendesha mradi kwa sehemu kubwa, tukiwa tunawaunga mkono kwa kuwasaidia katika yale maeneo ambayo wanakwama. Na kitu kikubwa ambacho tumekiona, wazazi wengi wamekuwa wakikimbia majukumu yao kwa kuona simu inaweza ikawa ni sehemu ya kuwasaidia kwenye malezi au kumtuliza mtoto au kumweka mtoto kuwa bize. Lakini wataalamu waliofanya tafiti wanasema kwamba kwa mtoto mdogo kutumia simu, sio simu tu, hata television, hata kompyuta, hasa kwa mtoto wa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, ina madhara makubwa sana, kwa maana wataalamu wanasema inasababisha developmental delays hasa kwa watoto kimwili, lakini pia kiakili na kisaikolojia kwa yule mtoto, kwa sababu katika umri wa 0 mpaka 3 watoto wanahitaji kujihusisha na shughuli mbalimbali ambazo zinaleta uchangamfu katika mwili wao. Lakini unapompa mtoto simu, mfano mtoto anapochukua simu yako hii, anakuwa amekaa hivi anaangalia. Kwa zile movement, yani zile movement zinakuwa zimepungua, ambazo zinashauriwa sana kwa watoto wadogo, kwa maana kwamba kuna zile motor skills, lakini zile fine activity ambazo zinamsaidia kwenye ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo tafiti nyingi sana zimefanyika kuhusiana na matumizi ya simu, lakini pia pamoja na screen kwa maana ya television kwa watoto wadogo. Madhara ni makubwa. Hatuwezi kukataa ina umuhimu wake. Mfano sisi kama shirika tuna na tafiti, kutokana na tafiti zilizofanyika, mara nyingi tunawahamasisha wazazi na walezi kwamba kwa mtoto wa umri wa 0 mpaka 2 hakuna sababu kabisa ya huyo mtoto kuangalia TV au kuangalia simu au kuangalia kompyuta. Lakini kwa wale ambao wanaanzia kuanzia miaka 2 kuendelea, wanahitaji kuangalia kwa sababu maalum, tena kukiwa na uangalizi wa mzazi ambaye ameelekezwa au amefundishwa namna ambavyo hivi vifaa vya umeme kwa maana ya simu na television, jinsi ambavyo anaweza kumsaidia mtoto kuangalia bila kuleta madhara, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Jamii inachukulia ni kitu cha kawaida, lakini wataalam wanasema na tunaona pia ni vitu ambavyo vinaleta madhara makubwa, kwa sababu watoto wanaanza kujitenga na wenzao kuanzia umri huu mdogo, ambao inaleta madhara hata makubwa hata baadaye wanapokuwa vijana na wanapokuwa watu wazima.
Naamini mmetumia vizuri fursa mkutano huu kubadilishana uzoefu namna ambavyo mikoa, wilaya mnavyo na sekta zile binafsi mnavyoweza kupambana. Nimefurahi kusikia kuwa washiriki wa mkutano huu tunao wataalamu na wadau ambao wameshiriki na wao walipata nafasi ya kusema chochote kwenye mkutano huu katika kutoa mbinu zinazotumika kukabiliana na tatizo hili. Na zote hizi lazima ziingie kwenye programu zetu za lishe hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ubunifu ili tukabiliane na yanayojitokeza ambalo lipo kwenye changamoto ya lishe. Niwapongeze sana wote kwa kufanikisha maelezo mbalimbali ambayo yametolewa na wataalamu wetu wakati wa kikao hiki. Ndugu wageni waalikwa, mimi sina shaka kwamba tumesikia maelezo mengi yaliyoletwa hapa na wataalamu wetu, hotuba mbalimbali, maelezo ya watu ambao wamebobea, akiwemo na Mheshimiwa mzee wetu Mzee Pinda, waziri mkuu mstaafu, ambaye pia ameshiriki kwenye kikao hiki na ameeleza hayo kwa viwango vya uzito wa hali ya juu juu ya matatizo yaliyopo kwenye swala lishe. Ziko changamoto nyingine ambazo tunazieleza ni zile ambazo zinachochea ongezeko la magonjwa sugu yasiyoambukiza ikiwemo na kisukari, moyo, shinikizo la juu la damu na baadhi ya saratani ambazo zinajitokeza kutokana na tatizo la lishe. Sasa unakosa lishe, lakini inasababisha magonjwa mengine. Na licha ya hayo magonjwa yapo yanaongezeka ya upotevu wa nguvu kazi inayotegemewa na taifa hili katika uzalishaji mali. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote kuandaa mjadala mpana zaidi wa kitaifa kwa mwaka ujao ili kuleta msisitizo wa mipango mbalimbali iliyopo na inayofaa kutekeleza kwa lengo la kukabiliana na matatizo yanayojitokeza kwenye lishe. Na ili kupata matokeo chanya katika jitihada zote za kuboresha afua za afya hapa nchini, muhimu kuendelea kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya lishe kila wakati na kila mahali. Na kwa hiyo swala la elimu liimarishwe kwa jamii, tutumie vyombo vya habari, television, ili wanasiasa wenye nguvu, wenye mvuto kwenye maeneo yao, viongozi wa mila, viongozi wa dini kueleza swala la lishe kwa jamii yetu. Bahati nzuri leo viongozi wa dini mko hapa, nyie mna sauti kubwa, sauti yenye nguvu na inaaminiwa. Ichukua hii kama ajenda, kila mnapopata nafasi ya kusimama kwenye membari zenu, kwenye maeneo ya kutolea kuzungumzia na waumini, hii ikawa moja ya ajenda yenu. Swala hili litakuwa limefika kwa jamii kwa haraka sana na jamii italifuatilia. Kwa hiyo niwasisitize viongozi wa dini kuichukua hii na kuifanya ajenda kwenye mahubiri yenu siku za zile maalum kwa ajili ya dini. Lakini pia niwaombe wadau wote wa maendeleo kuunga mkono jitihada hizi katika kuanzisha mashine mbalimbali, kusambaza mashine hizi mbalimbali mpaka vijijini za gharama nafuu ziweze kutumika katika kuandaa virutubishi au kusaga vyakula viwasaidie pia wanafamilia kuzitumia. Ndugu wageni waalikwa, napoendelea kumaliza hotuba yangu, naomba nisisitize mambo yafuatayo. La kwanza, wadau wote wa lishe tuhakikishe tunatumia vizuri matokeo ya ripoti ya mapitio ya muda wa kati ambayo pia itatuwezesha kutathmini na kuchukua hatua stahiki katika kuboresha utekelezaji wa afua za lishe ya kipindi kilichopita. Hiyo ni muhimu sana, nayo tuifanyie kazi. Ya pili, kwa wadau wote tuendelee kutekeleza kikamilifu maazimio ya mkutano huu wa 10, na kila mdau wa lishe aimarishe utekelezaji wa mpango wetu jumuishi wa taifa ule wa lishe. Kwa hiyo mipango yote hii inapatikana kupitia kikao hiki. Tatu, kwa wizara, wakala, taasisi na mashirika ya umma, tutumie kikamilifu mwongozo wa mpango jumuishi wa taifa wa lishe na bajeti yetu iende kuonyesha kuwa iweze kuenda kuwezesha kutekeleza masuala yote ya lishe Yanajumuishwa katika mipango tuliyoiweka ambayo pia inahitaji fedha ili iweze kutekelezwa. Hiyo ni kwa wizara, wakala, taasisi na mashirika ya umma yaweze kutekeleza miongozo huo wa mpango jumuishi. Nne, kwa mikoa na halmashauri, tutumie vizuri mwongozo wa kitaifa wa utoaji huduma za chakula na lishe, hasa kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, na kuhakikisha matumizi ya vyakula vinavyorutubishwa yanajumuishwa na kutengewa fedha katika mipango ya bajeti ya halmashauri zetu kwenye mikoa kote nchini, na ni kila mwaka tenge fedha hizo ili iweze kutumika. Tano, TAMISEMI ihakikishe kuwa mikataba ya lishe kati ya Mheshimiwa Rais na wakuu wa mikoa inatekelezwa kikamilifu. Ni jukumu sasa la TAMISEMI kuendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu na kutoa taarifa za utekelezaji, na ofisi ya Waziri Mkuu inahitaji kujua nini kinaendelea kwenye mikataba ile iliyowekwa kati ya Rais na wakuu wa mikoa kwa ajili ya hatua zaidi. Sita, taasisi za utafiti na vyuo vya elimu ya juu muendeleze tafiti mbalimbali ili tafiti hizi zikitoa matokeo, matokeo yale yafanyiwe kazi, na tunaamini kwamba matokeo yale yatakwenda kukabili mikakati, yatakwenda kuunganisha na mikakati tulionayo. Kwa hiyo taasisi za utafiti ziendelee na kazi yao. Saba, wadau wote wa maendeleo tuendelee kufuata nyayo za SIDO na DIT na mashirika ya SAMCU, GAIN na TechnoServe ili kuimarisha utekelezaji wa programu ya uongezaji wa virutubishi kwenye vyakula inaitwa Food Fortification Program ambayo pia inatekelezwa na taasisi hizi. Hapa lengo letu ni kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na uhakika na uwepo wa virutubishi na hizi mashine ambazo zipo zinapatikana ili ziweze kutumika kwa maslahi ya